Tena usiku tunapata shida sana. Asubuhi ikifika unaona hivi kweli mwanangu amelalaje? Sasa hivi ndo muda wake wa kuamka. Anataka nyonyo, anapenda sana nyonyo asubuhi. Lazima yani usipompa ni kilio. Unasema Mungu wangu, mwanangu ukose analia hivi, kwa sababu ndio muda wake anaupenda sana kunyonya, kwa sababu anacheza cheza sana mchana, anakuwa yupo busy na mambo yake. Kwa hiyo tunapata shida, lakini Mungu ndio hivyo anatutia nguvu.
Mwisho kabisa, Mama Merisiana, naomba uzungumze.
Mwisho niombe tu serikali, jeshi la polisi wasikate tamaa, wasikate tamaa. Tunajua siku zimesogea, zimepita, sisi bado tunawaamini kwamba wao watatupatia majibu, kwamba Mungu ataleta majibu kupitia wao, na ndio maana tupo tunawaamini, tumetulia, kwa sababu sisi kwa nguvu zetu tushapambana kutafuta, kuzunguka, lakini tunajua wao watatupa majibu kamili ya maswali yetu kwanza, na mtoto wetu tunaamini atapatikana akiwa hai. Kwa hiyo wasikate tamaa, hata wanapokutana na shida, tunaomba tu waendelee kupambana, wasikate tamaa kwa kipindi chochote, maana wao watakapoachia ili jambo linaweza likapotea. Lakini pia serikali itie nguvu kwenye jeshi la polisi huku ukanda wa Kibaha kuwasaidia kwa sababu ya jambo.